Tumeona saa zingine hapa katikati wengine wamelete mtafaruku wa kimaoni na wa kimatamshi, kwa sababu viongozi wa serikali wako na jukumu, viongozi wa dini wako na jukumu, lakini saa ingine wengine wamekuwa wanataka kufanya hapa na hapa pia. Ni jukumu ya serikali kuelezea wananchi wake yale ambayo yanastahili kufanywa. Kwa mfano, wiki hii ambayo tumeanza leo, Mheshimiwa Rais atakuwa na sisi katika kaunti zote 6 za Pwani. Na leo tumeanza pale Mombasa. Kulikuwa na meli ambayo ina ghorofa 13 ambayo leo kuna watalii 3,000 ambao wamehudhuria hapa kwa mambo ya utalii. Sasa jambo hili si lazima tuwaeleze wananchi. Sasa wengine wanasema kwa nini serikali inatangaza? Serikali ambayo imechaguliwa na wananchi ni lazima iseme yale ambayo inafanya. Ni lazima iseme yale ambayo yamepangwa. Kwa mfano hapa Kwale tumechagua gavana na viongozi hawa wote. Wakati gavana anafanya kazi ya afya, si lazima aeleze wananchi mambo yanayofanyika. Kwa mfano sasa hapa kuna kituo ya saratani ambayo mheshimiwa gavana aliweza kufungua. Asipoeleza wananchi, wale watapata huduma pale watafahamu? Kwa hivyo ndivyo hivyo na rais wetu Mheshimiwa Daktari William Samoei Ruto, naye lazima aendeleze kuelezea wananchi yale mambo ambayo serikali inafanya. Lakini wengine wanasema kwa nini serikali itangaze? Na nataka kuwaeleza tena kwa unyenyekevu, wiki hii ndani ya pwani hii kuna miradi mingi ya stima ambayo Mheshimiwa Rais ataanzisha na ataendeleza. Hapa Kwale kwa mfano kuna miradi ya stima ya bilioni 1 na milioni 900 ambayo wiki hii itaweza kuanzishwa. Katika hapa Kwale County kuna mambo mengi. Kwa mfano kuna barabara hii ya Kinango, na mimi nataka kuwaeleza kwa niaba ya serikali, huyo kontrakta hatasimama mpaka amalize hiyo barabara, kwa sababu saa ingine lazima tueleze haya maneno vizuri. Kwa hivyo tunapoendelea mbele, tunataka kuhakikishia wananchi wetu kwamba haya ambayo yanafanyika kwa serikali ndiyo yale ambayo yaliahidiwa hapo mbeleni. Na ndio maana katika ukaguzi, katika ya kipaumbele ni kuimarisha bandari ya Mombasa, ni kuimarisha bandari ya Shimoni, ni kuhakikisha vituo kama ile ya Kombani inakamilishwa.